Tena wapenzi wa Kiswahili katika kipindi chetu. Leo tunaanza kwa swali. Kwa Kiswahili kwa kawaida tunajua kwamba mrembo huwa ni wa jinsia ya kike ambaye tunamuita kwa Kiingereza beautiful. Je, mvulana atajulikana vipi katika Kiswahili? Mvulana mwenye sura nzuri atajulikana vipi katika Kiswahili? Hilo tutalijibu tukiendelea na kipindi chetu. Kwa sasa wacha tuangazie mada ambayo inatuhusu. Leo tunazungumzia ngeli ya U-I. Siku mbili zilizopita tumezungumzia ngeli ya awa, ngeli ya lia na ngeli ya kivi. Siku ya leo sasa tunataka kuangazia ngeli ya U-I ambapo tutajifahamisha ngeli ya U-I inahusisha kundi lipi la nomino. Kwa sababu tulisema kwamba ngeli huhusisha makundi ya nomino. Ngeli ya U-I itatambulika au tutajua nomino zinazopatikana katika ngeli ya U-I mwanzo kwa kuangalia viambishi awali au silabi zao za kwanza, silabi za mwanzoni mwa nomino hizo katika hali ya umoja na katika hali ya wingi. Silabi hizi za nomino za ngeli ya U-I huwa ni m katika umoja na mi katika wingi. Kwa hivyo tutasema kwamba ngeli ya U-I hujumuisha nomino za vitu visivyo na roho. Ina maana kwamba vina uhai ndio, lakini havina roho. Roho kwa lugha ya Kimombo tunaita soul. Kwa hivyo viumbe hivi au nomino hizi za ngeli ya U-I hazina roho. Kwa hivyo tumesema hujumuisha nomino za vitu visivyo na roho ambavyo umoja huwa na silabi m na wingi huwa na silabi mi. Hujumuisha nomino zisizo na roho na katika hali ya umoja huchukua kiambishi m na katika hali ya wingi huchukua kiambishi mi. Tuangazie mifano ya nomino hizo. Tuko na mti ambayo huanza na silabi m katika umoja, katika wingi huchukua silabi mi kwa miti. Mto, silabi m katika umoja na katika wingi inakuwa ni mito. Mche, mmea mdogo ambao huchukua silabi m na katika wingi huchukua silabi mi kuwa miche. Mkeka huchukua silabi m katika hali ya umoja na katika hali ya wingi huchukua mi ili kuwa mikeka. Mmea unakuwa katika wingi mimea. Kwa hivyo tumesema kwamba nomino zilizo katika ngeli ya U-I huanza na silabi m katika umoja na silabi mi katika wingi. Mfano katika sentensi: mzizi umevunjika. Mzizi umevunjika. Katika kiarifa chetu tuko na kiambishi awali u, na tulisema katika somo letu la kwanza katika kipindi cha ngeli kwamba kutambua ngeli tunaangalia silabi ya kwanza katika kiarifa au kitenzi. Kwa hivyo tukiangazia silabi yetu ambayo ni umevunjika, tunaona kiari au silabi ya kwanza katika kiarifa chetu ni u, ambayo ni u katika ngeli yetu. Katika wingi itakuwa ni mizizi imevunjika, inachukua silabi ya kwanza kuwa i. Kwa hivyo tunapata ngeli yetu u i. Mkebe umetupwa, kiambishi awali u. Mikebe imetupwa, kiambishi awali i, ili kutupa ngeli yetu u i. Mua umeliwa, mua umeliwa, miwa imeliwa, ngeli yetu u i kutokana na viambishi awali katika viarifa hivyo. Mkate umeoza, mikate imeoza, u Kutokana na viambishi awali U-I ambavyo vinapatikana katika viarifa vyetu au vitenzi au kundi tenzi letu katika sentensi zetu hizo. Kwa hivyo sasa tumetambua kwamba ngeli ya U-I hujumuisha nomino zote ambazo huanza na silabi m katika hali ya umoja na huchukua silabi mi katika hali ya wingi. Mwanzoni mwa kipindi hiki tuliuliza swali, mvulana mwenye sura nzuri atajulikana vipi katika Kiswahili? Kwa sababu tumesema mrembo ni msichana mwenye sura nzuri. Kwa hivyo sasa tunajibu swali hilo kwamba mvulana aliye na sura nzuri hujulikana kama mtanashati au mlimbwende. Hujulikana kama mlimbwende au mtanashati. Hadi kipindi kijacho, kumbuka kusubscribe chaneli yetu. Kwa heri.